Straight to the point. Unakumbuka wakati ambapo Irungu Kangata aliweza kuditch kambi ya Kenya Kwanza na kuingia kwenye vuguvugu la Linda Mwananchi? Ehe. Sasa swali kubwa ambalo linakuja ni kwamba kwa nini tu Irungu Kangata alifikiria, akafikiria, akakaa chini, akapiga calculation zake, akaona kwamba Linda Mwananchi is the best place for me to be. Kwa nini hakuenda kukuwa endorsed kule kwa kina Rigathi Gachagua, in the likes of kina Matiang'i, Kalonzo kule Wamalwa? Kwa nini hakuenda kule? Why Linda Mwananchi? Wakati tunajua kwamba Irungu Kangata ana mtu wake ama ana mtu wa kabila lake kwenye kambi hiyo nyingine kina Rigathi Gachagua, ushaelewa? So ika raise more questions why Linda Mwananchi. Na leo ndo nataka nikwambie kwa nini Irungu Kangata is very political smart na hii kadi ambayo anaicheza huenda ikafaulu. So Mwamba aliweza kuingia kwenye vuguvugu la Linda Mwananchi hapo majuzi. Tuliona akiwa endorsed ama akikuwa poached maeneo ya Thika. Sisi wote tuliweza kuona na tukashuhudia that big political move. So tunamjua huyu Irungu Kangata kuwa ni very smart in politics na ni mtu ambaye anafikiria na ni mtu pia ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajua ni nini anakifanya na ni mtu ambaye huwa akona political predictions ambayo huwa sio mbali na ukweli. Ushaelewa? Kwa sababu tumemjua kama mtu ambaye strategy zake za politics huwa kidogo zinachanganya kidogo, sio kuchanganya kwa ubaya, lakini huwa zinachanganya, huwa ana kadi, anacheza kadi kwa mtizamo mwingine tofauti sana na mtu mwingine ambaye tumekwisha wahi kumuona hapo mwanzoni. So Mwamba amejitokeza akatoka Kenya Kwanza akaingia kwenye vuguvugu la Linda Mwananchi. Na swali lingine ambalo watu wanajiuliza, is it a political strategy between Rigathi Gachagua na Irungu Kangata kuweza kuwavuta Linda Mwananchi ili waje kwa meza ya mazungumzo ya kuweza kumpata kinara wa urais kwenye bendera ya upinzani mwaka wa 2027? So tunajua ya kwamba Rigathi Gachagua kesi yake haikumwendea vizuri pale mahakamani. So kuna high probability ya kwamba Rigathi Gachagua hataweza kukiwania kiti cha urais kama 2027 licha ya kwamba kesi yake iliweza kuamuliwa, of which tunangoja appeal, tuone appeal inaenda kuwa namna gani, lakini as per now tunajua kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa kwenye ballot 2027. So what next? Tumeona Ndindi Nyoro naye ameweza kupoteza umaarufu mkubwa kwa kiasi fulani kutoka kwa Wakenya na pia kwa jamii yake. Ameweza kupoteza umaarufu fulani baada ya maamuzi ambayo aliweza kuyafanya. So what remains for the Mount Kenya region ni kucheza kadi moja safi, kadi moja mwecheche, kadi moja ambayo iko calculated sana. Na hii ndo maana nimefanya video ya siku ya leo ili niweze kuambia kwamba this might be a political calculation ambayo imeweza kufanywa na kambi ya opposition. So kitu ambacho kinakuja kwa akili yangu mara moja, Rigathi Gachagua alipiga hesabu akaona ya kwamba mimi sitokuwepo kwenye ballot na jamii yangu itakosa imani ama tutaweza kuzikosa zile kura za Mlima Kenya endapo mimi sitokuwepo. So lazima nifanye kila mkakati nihakikishe kwamba tunapata agalabu mtu mmoja mwenye ushawishi ili aweze kuwa kwenye meza ya upinzani ambaye anaenda kuisaidia opposition kuweza kuchukua kiti cha urais. Ushaelewa? Na tumejua kwamba mazungumzo yamekuwa yakitafutwa sana baina ya kambi ya Linda Mwananchi na kambi ya kina Rigathi Gachagua na Kalonzo. Kuna ule msukumo ambao umekuwa ukitafutwa kwa muda mrefu kwamba wakuje wakae chini, wazungumze, wajue ama watatue, waanze kuscrap, wajue kwamba ni nani ambaye anaenda kuwa. Na hiyo kitu ambacho nakisema hapa ni maamuzi magumu, na hata ukimwangalia Edwin Sifuna anapotembea kwenye rally zake anasema kumtoa William Samoei Ruto kwenye mamlaka sio kitu rahisi na sio jambo rahisi. So ukikuja kwenye meza ya upinzani, tukija tuseme kwamba Edwin Sifuna amesimamishwa kuwa mgombea wa kiti cha urais mwaka wa 2027 kwa mfano, Na tunavyojua kwamba kwenye Linda Mwananchi hakuna kinara mkubwa ambaye ana ushawishi mkubwa sana kutoka Mlima Kenya ambaye anatembea kwa lile vuguvugu. Ushaelewa? Hakuna mtu yote mkubwa ambaye ana ushawishi mkubwa Mlima Kenya ambaye yuko kwenye vuguvugu la Linda Mwananchi. So hii ndo maana tunamwona Irungu Kangata anatumia hii fursa, anatumia hii chance ya kuweza kutoka kule alikokuwa na kuweza kuingia kwenye, kwa sababu ground inasema tofauti. Ni mtu ambaye huwa anapenda kusoma ground na anajua huyu mtu ama hiki kitu kinazungumziwa kwa uzuri ama hiki kitu kinazungumziwa kwa sana, so I must make a political move ama political strategy ambayo haitaniathiri maisha mbele. Ushaelewa? So this is why Irungu Kangata aliweza kuchukua maamuzi ya kuingia Linda Mwananchi, kwa sababu aliona hapa kuna opportunity, kwa sababu hakuna kinara mkubwa sana ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya ambaye yuko kwenye hili vuguvugu, so I will use this chance to be there. So anapokuwa pale, usha understand, kutakapokuja meza ya upinzani kukutana kwa pamoja na kuweza kuweka vichwa vyao pamoja ili kuweza kumtoa mgombea wa urais. Kumbuka kutakuwepo na Rigathi Gachagua, na tunajua vizuri kwamba Rigathi Gachagua hatakuwepo kwenye ballot. So anayebakia hapa, kwa sababu Ndindi Nyoro yeye hajaingia kwenye hili vuguvugu. Ushaelewa, na msimamo wake haujulikani. So atakayekuwa pale, hii meza itakapokutana, Irungu Kangata atakuwepo. So what happens next? Ikiwa watamchagua David Maraga na Sifuna kama presidential candidate, ushaelewa, kutakuwa na ile regional imbalance kwa sababu hawa watu wote wanatoka kwenye sehemu moja, na unajua Kenya, kuiongoza Kenya inataka utoke, yani region ikuwe ni kama huyu anatoka kule na huyu anatoka kule, ndo Kenya iunganishwe kwa pamoja. Lakini sasa kulingana na tetesi ambazo watu wanasema kwamba Maraga ni mtu mzuri, Sifuna ni mtu mzuri, lakini sasa wanatoka mahali pamoja, na itaonyesha kwamba Kenya inaongozwa na kabila ama inaongozwa kutoka kwa sehemu moja, na hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Usha understand? Then argument ya pili ni kwamba tukiweza kumchagua Kalonzo na Sifuna, tunamwona Kalonzo is a very powerful guy na pia Sifuna is a very powerful guy. Ushaelewa? So hawa watu wawili wakiweza kuja pamoja, kuna maswali ambayo yataanza kutokea kwamba sisi watu wa Mlima Kenya tuko wapi? Unaona? Hapo kutakuwa bado kuna swali lingine kwamba sisi watu wa Mlima Kenya tutakuwa wapi? Mtatupatia kiti gani, licha ya kwamba sisi tuna kura nyingi na sisi ndio ambao tunaenda kuchangia kwa kiwango kikubwa, hata kama sio kiwango kikubwa, lakini watachangia kwa kiasi fulani kwa yule ambaye atakuwa mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027. So hilo ndo swali ambalo hao wanajiuliza, sisi tutakuwa wapi endapo ukimchukua Kalonzo na umchukue na Sifuna, na vile vile tena ukimchukua Maraga na Sifuna na sisi tukose kwenye equation, itakuwa namna gani? So this is why tuambiane ule ukweli, ndio tuweze kumsimamisha rais wa nchi ya Kenya. Tunajua kwamba Mount Kenya imebeba kura nyingi sana, wamebeba kura nyingi sana, ushaelewa? So kuweza kuwakosa ama kuwagawanya hawa jamaa na kura zao kuenda upande mwingine tofauti, hii itamfanya William Samoei Ruto aweze kupita kura mapema na asubuhi sana. So what will be done kuhakikisha kwamba hizi kura za Mlima Kenya zinakaa mahali pamoja ama zinaenda kwenye kikapu kimoja ni kukuwepo tu na mtu wa kutoka kwenye hiyo jamii kuweza kukuwepo kwenye hicho. Najua ni ngumu, lakini ndo hivyo inafaswa tufanye, na ni maamuzi magumu. Ndio maana nimesema ni maamuzi magumu ambayo Wakenya wengine watakubaliana nayo na Wakenya wengine watakataa. Ushaelewa, lakini hii ndo strategy tu ambayo inaweza ikafanya kazi, na ndio maana Irungu Kangata aliweza kuiona hiyo fursa, ndio maana akaweza kujipanga mapema. So itakapokuja hilo swala, utapata kwamba Edwin Sifuna anaweza akasimama alafu akasema kwamba now that now Mlima Kenya iko na kura nyingi na Mlima Kenya ni eneo ambalo linajulikana kwa upigaji wa kura kwa umoja. You understand? They don't split their votes. So that's where now Irungu Kangata comes in, kwa sababu sasa Ndindi Nyoro hayuko pale. So Irungu Kangata comes in. So utapata kuna Edwin Sifuna, Irungu Kangata. So kutakuwa na hiyo region balance ambayo itakuwa imeshajitokeza tayari, kwa sababu nao Rigathi Gachagua atakuwa na mtu wake pale ambaye atakuwa ana run hiyo government come 2027. Hayo ni maoni yangu tu. Sijui wewe maoni yako ni yepi, na kama unakubaliana na mimi, wewe niandikie tu kwenye comment section. Na pia kama haukubaliani na mimi ama haukubaliani na analysis ambayo nimefanya siku ya leo ya kwa nini Irungu Kangata aliweza kujiondoa kwenye Kenya Kwanza na kuenda Linda Mwananchi, kwamba ilikuwa ni strategic move ambayo alikuwa ameshaiona ni fursa na ni opportunity ambayo anaenda kuitumia hapo mbele, ama Ni tetesi tu za uongo. So zidi kusema nasi kwenye Mwanangu Podcast TV. Mimi ni wako Billy. Zidi kusubscribe, kulike na kucomment. Tunazidi kushukuru kwa wale ambao wanazidi kusubscribe na kuzidi kufuatilia videos zetu. Kama unahisi kwamba hii political analysis pia inakufungua macho kwa njia moja ama nyingine, just consider subscribing na tukutane tena kwenye next video. Bye bye.